Ehe, huyu hapa tayari tumemsainisha saini ya mshambuliaji kijana anaitwa Valentino Mashaka kutoka Geita Gold, mkataba wa miaka 2. Klabu ya Simba imemsajili Valentino Mashaka kutoka Geita Gold kwa mkataba wa miaka 2. Valentino mwenye umri wa miaka 18.
Nimeona Dokta, ngoja kabla hujaendelea Dokta.
Kaka, hii ni future ya Simba. Anasajiliwa mtoto wa miaka 18, maana yake ni miaka 10 ijayo awe kwenye mfumo ya kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Wewe uokopi kaka?
Taarifa asubuhi nilivyoingia tu mtandaoni kwa Simba nimekuta wanaweka wanasema dhahabu inakuja kutambulishwa mchana. Ndio hii dhahabu.
Kwa sababu kutengeneza nafasi, muona ni mchezaji mzuri sana Valentino Mashaka. Unaona nzuri?
Ametoka wapi? Katolewa wapi?
Katoka Geita Gold.
Striker.
Striker la maana hilo. Unaona nzuri? Kwa washambuliaji mbele tutakuwa nao Steven Mukwala Dese huyo kutoka Uganda. Tutakuwa na Fred Michael funga funga Koblani. Nzuri. Na huyu Valentino Mashaka. Kaka, weka mbali na watoto hiyo Simba. Hiyo Simba ijayo aje Wydad anafungwa, aje National Ahly anafungwa, aje si Mamelodi anapigwa, aje Uizi Kaizer Chiefs anagongwa, kila anayekuja anakuchezea bakora. Sisi hao.
Huu utambulisho umekostua.
Yeye umenishtua. Kijana mzuri sana. Msimu uliopita amehusika na mabao 7 akifunga 6 na kusaidia timu yake kupata assist nyingine moja. Kama kijana miaka 18 anafunga mabao
Kwa amehusika kuna mabao 10 na kwa msimu.
mabao 7, 6 kafunga assist 1.
Na mabao 7.
Valentino Mashaka.
Uhali gani mtazamaji, na tunavyozungumza muda mfupi ambao umepita, Rais wa TFF lakini pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na waziri mwenye dhamana katika sekta ya michezo kwa maana ya Dr. Damas Ndumbaro, wao wameweza kuzindua kamati maalum ambayo hii imeundwa kwa ajili ya kusimamia ama kujiandaa na mapokezi ya AFCON. Tutakumbuka kwamba sisi Tanzania ni wenyeji tukishirikiana pamoja na mataifa ya Kenya na Uganda. Sisi ni wenyeji wa mashindano haya ya AFCON ambayo yanafanyika 2027. Na unaona tayari serikali inajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha timu yetu ya taifa inakuwa bora, lakini maandalizi ya ujenzi wa viwanja. Tukiachana hilo, ni namna gani pia tunaweza tukamanage kwa maana ya kwamba jinsi tutakavyopokea wageni, maandalizi ya makazi, wageni watakaowasili katika nchi yetu hapa na mambo mengine mengine. Hivyo tayari kamati imezinduliwa chini ya mwenyekiti ambaye ni rais wa zamani wa TFF ama FAT zamani, Leodegar Chilatenga. Yeye ndo atakuwa mwenyekiti wa kamati hiyo pamoja na wajumbe wengine ambao wanaunda kamati hiyo. Lakini imebidi nimtafute mwanachama lakini pia ni shabiki wa Simba Sports Club kwa sasa, Dr. Mohamed Hamisi. Tunagusia usajili huu ambao unaendelea kufanywa na Simba, ambapo Simba wao walikuwa wa kwanza kumtangaza Lameck Lawi, lakini tunaona mwenyekiti wa Coastal Union Steven Mguto amegoma, amesema wao ni mchezaji wao. Lakini vipi huu usajili wa Simba unaofanywa utakwenda kulipa? Kwa maana maingizo mapya ni mengi sana, itakwenda kulipa au kwa mwaka huu hawana mpango na ubingwa? Nimempata hapa Dr. Mohamed Hamis. Limeibuka swala la ambalo sasa watu wanasema bwana, mbona hatuelewi? Yanga wamegeuka wamekuwa mafia tena kwa Simba. Bwana nani Baleke bana kaenda Jangwani.
Sasa ni mafia gani kati Baleke sisi tulimwacha sisi? Huo sio mafia. Baleke hana timu, alikuwa hana timu, alikuwa ni mchezaji free na wamemchukua with zero cost. With zero cost kama free agent. Unanielewa vizuri?
Yanga kwamba Yanga wamepiga pale pale kwenye kidonda.
Kidonda kipi tena? Kwa sababu sisi Baleke tulimwacha sisi. Baada ya kuona kiwango chake tukaamua kumpa mkono wa kwaheri. Thank you Baleke, ondoka. Akarudi kwao TP Mazembe, akatolewa kwa mkopo kwenda Libya. Timu moja huko Tripoli ya Libya ambayo anacheza ligi kuu. Baadaye mkataba wa mkopo umeisha, amerejea Kongo, hana timu. Baadaye akaja Tanzania akaitwa na hawa majiant, hawa Azam kufanya mazungumzo. Dila Azam, Baleke kwenda Azam likashindikana. Yanga akamuona kwa sababu ni mchezaji, unajua mchezaji asiyekuwa mke asiyekuwa na mume, mtu yote anaweza kaoa. Si unajua?
Lakini wanasema kuna msemi, ngoja kwanza, kuna usemi wa Kiswahili wanasema mwanaume akimwacha mwanamke sawa, akaja akachukuliwa na mtu mwingine, kiubinadamu kuna karo fulani kanakuwa kanasumbua. Wewe unahisi kama wewe unajisikia vizuri kweli nani Baleke kwenda Yanga?
Sasa mimi nisumbuke na nini sasa Baleke kwenda Yanga? Kwa sababu sisi tulimwacha wenyewe.
Baleke mtu sio mtu
Wa kawaida sana. Class yake ya kawaida, sio wacheza klabu namba 5 barani Afrika.
Klabu namba 6 saizi Simba. Tushatoka kwa type za Baleke. Baleke wakati yuko na Simba, labda nikupe takwimu zake. Michezo yake 14 ya mwisho ambayo amecheza CAF Champions League, amecheza na local team, local league manake NBC Premier League. Kuna michezo 14 Baleke amekosa magoli 44. Chance 44 za kufunga. Huyo ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo Baleke amemchukua ma free agent, alikuwa hana mtu. Kwa hiyo Yanga ameamua kuvuta kila sababu hana kosi. Kwa hiyo hata gharama ya usajili hawajatoa chochote. Waomba tu hela ya kishikaji pale ya kunyoa ndevu na nini ya kufanya scout basi. Wamsajili miaka miwili ili akawasaidia kwenye eneo la mbele ambalo kwao limekuwa ni kizungumkuti. Tangu aondoke Fiston Kalala Mayele hawajawahi kupata mtu sahihi kwenye ile eneo. Na ndio maana unaona panda shuka zimekuwa nyingi, mara waende kumchukua Joseph Guede, bondia yule kama Durambabe, wanamleta kwenye soka. Fani yake ni bondia kupigana ukumbini, wanamleta kwenye soka, ameshindwa. Kwa hiyo amempa mkono wa kwaheri. Ladies and gentlemen, Joseph Guede hatakuwa sehemu ya kosi ya Yanga na kupa za Cuba hizo, kapewa mkono wa kwaheri kwa heri. Kwa ingizo ni Prince Mpumelelo Dube pamoja na nani? Na Jean Otosi Baleke ambaye
Kwa hiyo kwa Baleke hapa Yanga wamelamba dume.
hawajalamba chochote, mchezaji wa klasi ya kawaida. Guede mzuri kuliko Baleke. Kwa kabisa nakwambia. Mimi Baleke nimezunguka naye sana. Yake tumekutana naye Ndola, jijini Ndola Zambia. Baleke. Yeye na golikipa anakosa chance 4. Tuko uwanjani kidogo tumpige makofi. Alafu mpira unaisha anakuja kutuomba msamaha. Baleke yule. Anakera yule. Yeye na golikipa magoli manne kakosa. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la kawaida, na mimi to me ukiniambia Baleke na Guede, I will go for Guede. Japo ni kilaza wa pili. Kwa hiyo binafsi ni kwamba Joseph Guede kapewa mkono wa kwaheri, ameingia Baleke na Prince Mpumelelo Dube pamoja na Kennedy Musonda na pamoja na Walidi Mzize ndio watakuwa washambuliaji kwenye eneo la mbele. Hiyo story imeisha.
Acha kuongea kishabiki. Wewe ni pundit kwenye upande wa sports. Tuongelee sehemu moja. Hapa Baleke, hapa Joseph Guede. Wewe unakwenda na nani?
Nakwenda na Guede.
Kwa nini?
Guede kwa muda mfupi amecheza Yanga, kuna kitu amekionesha
Kuliko Baleke alivyoonyesha akiwa Simba.
kabisa. Huo ndio kweli, kwa sababu Baleke amekaa muda mrefu Simba, Guede amekaa muda mfupi, ndio tofauti yake. Inawezekana Guede angekaa muda mrefu Yanga angeonyesha kitu kikubwa kuliko Baleke. Guede kawapeleka Yanga robo finali ya ligi ya bingwa barani Afrika. Goli lake la mwisho unakumbuka? Au umesahau? Dhidi ya CR Belouizdad. Goli lake la mwisho ndio limewapa tiketi ya kufuzu Yanga kwenda robo finali. Uongo?
Sawa.
Sasa unasemaje sio mchezaji mzuri?
Ngoja. Wewe unasema una za Cuba. Kama za Cuba, kama una za Cuba, basi manake mambo unayafahamu. Za Kikachelo nilizonazo mimi, inaelezwa viongozi wa Simba pia walikuwa na mawazo ya kumrudisha nani Jean Baleke, lakini Yanga wametia mkono.
Sio kweli, sio kweli.
Ndio maana watu wanasema Yanga wamepiga kwenye mshono.
Hapana, hakuna mazungumzo yote kati ya viongozi wa Simba na Baleke, hayapo. Mimi ndio mzee za Cuba nakupa. Ukipata taarifa hapo kutoka kwangu ni taarifa imetoka jikoni, yani ndani kwenye jiko unapakua mnyama mwenyewe. Hamna mazungumzo.
Mimi kuna mtu kanipa za Kikachelo anavyokuambia mimi kwamba viongozi wa Simba walikuwa kwenye mpango wa kumrudisha Jean Baleke, lakini Yanga wamepiga kwenye mshono.
Huyo yani iko hivi, umesikia? Umesikia ndugu yangu, iko hivi. Tanzania hapa kuna tabia imezuka. Ili mchezaji aonekane ni mzuri, inaonekana anasindanishwa vilabu hivi Simba na Yanga. Yaani ili Baleke aonekane sajili yake ni bora, watasema Simba wenyewe walikuwa wanamtaka hawa. Lete ushahidi. Lini Simba amekaa na Baleke mezani? Jibu no. Lini Simba wamemtaka? Jibu no. Kwa sababu hata hiyo kamati ya usajili kwa bado haijateuliwa, imekatiliwa juzi wakati Modo huyo anarejea kwenye kiti chake cha wenyekiti wa bodi. Kwa hiyo niseme tu ni waongo.
Lakini mashabiki wa Yanga wanatamba wanasema sisi, mashabiki wa Yanga wenyewe wanatamba wanasema sasa hivi sisi ni mafia kwa sababu tunakwenda Simba tunachukua tunachokitaka tunaondoka nacho.
Wamemchukua nani Simba? Kwa sababu Chama alikuwa free agent, alikuwa amemaliza mkataba tarehe 30. Wao wamemtangaza tarehe 1, maana yake hawajavunja mkataba wa Chama. Kumchukua mtu kimafia maana yake umevunja mkataba naye. Hivi unanielewa bwana?
Lakini Chama sikachukuliwa kimafia.
Hajachukuliwa kimafia Chama.
Si bado alikuwa anatakiwa lakini na mnyama.
Simba tulikuwa tumhitaji Chama, labda tukao juu wachezaji wote ambao tulikuwa tunahitaji Simba washaongeza mkataba wewe.
Dr. Mo.
Ndio nakwambia sasa, kama ulikuwa hujui Kibdesi mkataba wake tumemuongeza kombe la Muungano mwezi wa 3, uongo? Kombe la Muungano Zanzibar. Mzamiru Yassin tumemuongeza mkataba mwezi wa 4. Maana yake ndio tulikuwa tunahitaji hao. Kama Chama tungemhitaji na mkataba wake unakwenda mwisho, maana yake tungemuongezea mkataba.
Tunasikia kabisa hadi bosi alituma tiketi aende Dubai.
Hayo ni ya kwako. Mimi sina tukijua Chama alikuwa hahitajiki ndani ya klabu ya Simba.
Ndio maana
Unataka kuniambia katika kipindi chote hiki wakati paka Yanga nani Chama anakwenda Yanga alikuwa apigiwi simu wala hata kuongea chochote na viongozi wa Simba?
mazungumzo yalikuwepo baada ya baadhi ya wachache kutaka Chama abakie, sio viongozi. Sio viongozi. Viongozi wote ambao wanataka kubaki kwenye simu waifanya mazungumzo mapema. Hivi uelewi kaka? Yaani mapema hivi wewe ukitaka kumuoa mtu unasubiri siku ataka kuolewa mtu mwingine upeleke posa. Ushaona wapi? Ukitaka kumuoa mtu kama hajaposwa na mtu unataka upeleke posa kwa familia yao, upeleke mahari, au sio? Kiandaliwe kichampati, ubobo utengeneze, sare zitengenezwe ili ukaoe kirahisi. Unasubiri kaka, nimesubiri wewe umeshaoa ndo nipeleke mimi posa, inawezekana? Simba ilikuwa imehitaji Chama. Zama zake zilikuwa zimeisha. Sio unajua miaka 38, au hujui? Kwa hiyo zilikuwa zimeisha. Walikuwa wanataka Simba mpya yenye new young players, generation mpya ambayo itadumu kwenye kikosi miaka 4 3 mpaka 5 mbele, ili Simba bora young ije. Unaelewa vizuri?
Bana, Chama na Baleke wasije wakauasha.
Kaka, sisi hawa hatuhusu. Sisi tunaangalia timu yetu tulivyotengeneza. Watauasha kwa kina nani? Sisi hatuhusu.
Huko Jangwani huko wanaweza wakaenda wakasema sasa tunataka tuwaonyesheni kazi nyinyi.
Sisi hatujali. Sisi tumeandaa kikosi cha kuchukua ubingwa, kikosi cha kucheza shirikisho mwaka huu na kuleta mafanikio makubwa. Simba nguvu moja, liye neno tuliishi kwa vitendo. Ndio kikosi ambacho sisi hatujali. Waliondoka mitume sembuse yeye. Swala la kuhama, walihama watu wengi, hata mitume walikuwa wanahamaga, hujui?
Wewe kama mchambuzi, kama unavyosema ni football analysis. Huu usajili ambao unafanywa na Simba kwa sasa, klabu yako, maingizo mapya yamekuwa mengi sana. Hawa wachezaji watakwenda kweli ku click kwa mara moja na kuleta kile ambacho mashabiki wamekuwa wakihitaji kwa misimu mitatu iliyopita?
Kabisa ni usajili mzuri ambao mimi binafsi nauona. Una ndoto ya kuiokoa Simba, una lengo la kuiokoa Simba mara ambapo ilipokuwa imestack kwenda kwenye Simba nyingine kubwa ambayo kila mmoja washabiki wapenzi wa klabu hii wanataka ifike. Augustine Okejepha leo anaweza katangazwa muda si mrefu. Nimesikia saa 8 kuna chuma kinatangazwa saa 8. Ngoja niingie. Saa 8 kuna chuma kingine kipya kinatangazwa. Mara baada ya kutangazwa Jean Charles Ahoua ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya Simba, kutokea mshambuliaji kiungo kutokea pale wapi? Kutokea pale Stella Abidjan ya kutoka pale chini ya Ivory Coast, tukamtangaza Lame Kilawi kama beki. Umeona kuna taarifa nyingine bado haijapandishwa mpaka dakika hii, tunasubiri pandishwe taarifa mpya.
Dakika 7 sasa. Bana, kwanza kabla hatujagusia huu usajili ambao unaendelea kwa sasa, kwanza tuzungumzie namna ambavyo rais wa shirikisho la mpira wetu Tanzania Wallace Karia pamoja na wageni waliokuwepo kiwemo waziri mkuu na waziri Damas Ndumbaro. Hii kamati iliyozinduliwa chini ya mwenyekiti Leodegar Tenga kwa ajili ya kujiandaa na mapokezi ya michuano ya AFCON kama nchi, vilabu vyetu vilivyo, timu yetu ya taifa na namna ambavyo unaona 2027 tunaweza tukasema mbali, lakini sio mbali. Wewe kwanza kama shabiki ama mdau wa soka,
Ni jambo jema na jambo zuri, na kimsingi kamati hii iliteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo nchini Tanzania, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, msomi huyu, wakili mbobevu kabisa, mwanatasnia. Maana yake ni Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo imepata mtu sahihi. Maana yake kama ni upele umepata mkunaji. Mkunaji mwenyewe ni Dr. Damas Ndumbaro. Ni mtu sahihi, ameishi kwenye mpira huu miaka mingi, kashakuwa official FIFA wakala, ashakuwa official FIFA agent, kashakuwa wakala wa FIFA wa kutambuliwa na FIFA, kashafanya kazi TFF kuna level kubwa, amefanya kazi kwenye vilabu hivi kuna level kubwa, anaujua mpira wa Tanzania, falsafa, misingi, weledi, wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi tunaelekea. Damas Ndumbaro baada ya kupokea jambo hili kubwa la maandalizi ya AFCON mwaka 2027 akaona asiwe mchoyo wa kukumbatia vitu peke yake, ikabidi ashirikishe wadau wengine ambao wana uzoefu, wana ujuzi, wana weledi, wana maarifa na pengine wanaweza kawa na jambo moja au mawili ya kuchangia kwenye serikali, na hatimaye swala la AFCON mwaka 2027 Tanzania, Kenya, Uganda tukalifanya kwa mizania mikubwa. Imewekwa tu kama Tanzania, Kenya na Uganda, lakini yani in fact kwamba sisi ndo waandaaji. Yani imewekwa tu Tanzania, Kenya, Uganda, lakini waandaaji wakubwa ni Tanzania, na ndio tuna sauti kubwa na ushawishi wetu wa viongozi tunao wa michezo, serikali yetu ya Mama Samia Na wazito nao ndio waliochochea tukapata hii bidi, tukawini hii bidi kirahisi. Kwa hiyo leo siku nyuma zilizopita ulitoka mkeka ya kamati ambayo yeye ameichagua, lakini ilifurahishwa na kuwepo watu wawili katika hiyo kamati. Kwanza bosi wangu Saleh Ali Jembe, mwandishi nguli na mchambuzi nguli wa masuala ya kimchezo nchini Tanzania zaidi ya miaka 20. Saleh Jembe kutoka kwenye kampuni ya Global Publishers, Global TV and Radio, kafanya kazi kwa muda mwingi, ni mwanatasnia, anaijua Afrika, anaujua dunia, anaijua Tanzania, anaujua mpira wa nchi hii, anaujua mpira wa Afrika, anaujua mpira wa dunia.
Yupo kwenye kamati hiyo.
Tuseme pengine ndio mwandishi pekee alibakia kutoka Tanzania ambaye ana nafasi, aliteuliwa na FIFA kupiga kura maalum za mchezaji bora wa dunia Ballon d'Or, au kocha bora wa dunia, kiungo au kipa bora wa dunia. Saleh Ali Jembe ndio mtu pekee ambaye FIFA imemverify kuwa miongoni mwa waandishi nguli ambao wanapiga kura kuchagua wachezaji bora wa dunia. Kwa hiyo ukisikia Messi kama mchezaji bora wa dunia, ujue na kura Saleh Ali Jembe ipo. Ukisikia Ronaldo kama mchezaji bora wa dunia, ujue na Saleh Ali Jembe kutoka kwenye jengo hili la Global Publishers naye pia ipo. Hilo la kwanza ambalo mimi nimefurahi mtu huyu kuwepo, kwa sababu Saleh ni mtu ambaye ana maarifa mengi hasa kwenye soka la mpira wa miguu. Ameyaishi, ameyaona, ameyasoma. Ukizungumzia mpira wa Afrika, AFCON amehudhuria nyingi katika Afrika hii. Ukizungumzia mpira wa Ulaya amehudhuria mpaka Madrid, ameshakaa mpaka ndani pale Santiago Bernabeu kuangalia mpira Madrid kucheza na timu. Barani Ulaya anaijua jiografia ya dunia. Ni mbobevu, ni mzoefu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anaweza akaisaidia wizara yetu ya sanaa, utamaduni na michezo kuelekea kwa tukio kubwa la AFCON la kuweza kuhosti haya mashindano makubwa kwa ngazi ya national team barani Afrika mwaka 2027. Nimefurahi kuwepo Saleh Jembe kwenye kamati. Mtu mwingine ambaye nimefurahi kuwepo kwenye kamati ni mzee wetu Leodegar Chilla Tenga. Amekuwa kiongozi wa nchi hii kwenye soka kwa muda wa miaka mingi. Baadaye akaenda CECAFA, kiongozi wa CECAFA, baadaye CAF, akapata position mbalimbali, ana uzoefu, ana experience, ana michongo, maana yake ana connection, unanielewa? Ni rahisi kupenetrate hapa na pale kufanya jambo liende vizuri. Nimefurahi kuwa mmoja wapo watu kwenye kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri Ndumbaro. Wao sisi kama Watanzania tumeipokea kamati kwa mikono miwili na wengine wote waliomo ndani ya hiyo kamati. Kuna taasisi za kibenki mule, kuna CRDB maofficers wako mule, watu wengi wamo. Yes, kuna watu waandishi wa habari wengine nguri, kuna watu wengine kuna vyombo vya fedha wako humo kwenye hiyo kamati. Hii yote ni kuhakikisha kwamba jambo hili la maandalizi ya AFCON mwaka 2027 halikwami kwa midhania ya aina yoyote. Kila engo amegusa mtu kwa weledi wake na maarifa yake na uwezo wake aweze kuchangia pahala, ili mwisho wa siku taifa kama taifa, sisi wa Kenya na Waganda na Watanzania tuweze kuhitimisha hii mashindano haya ya AFCON kwa wema, kwa weledi na kwa kiwango kikubwa ambacho ni kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo ni jambo jema leo rasmi umekabidhiwa majukumu hayo mbele ya mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, maana yake Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, leo pale Johari Rotana, kuashiria kwamba sasa firimbi imelia, majukumu yenu yanaanza leo leo, kila mmoja kwa nafasi yake wafanye kila kinawezekana ili mwisho wa siku 2027 tuingie na miguu mbele, na imani uzinduzi huo wa mechi ya kwanza ya ufunguzi utafanyika Benjamin William Mkapa, ambako ndio kitovu cha mpira wa miguu kwa sasa ukanda huu wa CECAFA. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tumeshukuru Mungu jambo hilo limefanyika kwa weledi. Tumshukuru waziri ambaye amewaona watu hawa ni potential kuingia kwenye eneo hilo ili watusaidie kubrand mpira wetu na kupeleka mpira wetu mbele sana.
Sawa, hilo ni upande wa kinchi. Tukihama huko, bado dirisha kubwa la usajili halijafungwa, linaendelea na vilabu vinaendelea kuboresha maeneo ambayo wao wanaona wanapaswa kufanya hivyo. Upande wa Simba Sports Club ambao ni timu yako, tunaona mchezaji wa kwanza kabisa kutambulishwa alikuwa ni Lamel Shomari Lawi kutoka Coastal Union ya Tanga, lakini siku kadhaa kukaibuka mvutano hapa. Coastal Union wakaibuka wakasema wao ni mchezaji wao, wakasema pesa wamekwisha rudisha na nini, lakini muda mfupi tumemuona hapa mwenyekiti wa klabu ya Coastal Union mzee Steven Mguto amethibitisha hapa kwamba Lawi ni mali ya Simba na ni mali ya Coast. Na pia asubuhi msemaji wa Coastal Union pia amelizungumzia hilo akasema Hiyo imeisha sasa hivi swala la Lameck Lawi na Simba kila mmoja aendelee na mambo yake. Umeelewa? Lameck yuko Coastal Union na yuko mazoezini sasa hivi. Simba waendelee na biashara zao. Kwa hiyo Coast na Simba kila mmoja aendelee na biashara zake kama ilivyokuwa awali. Biashara ilishakufa. Viongozi wa Simba walifeli wapi kumtambulisha ghafla Lameck Lawi na kumtangaza kama mchezaji wao, lakini sasa hivi Coast wamebana na tayari inaonekana kama tayari Coast wameshinda. Mpaka sasa hivi inavyoonekana Coast na Simba, Coast 1 Simba 0.
Sasa wameshindaje na wakati bado? Kwa sababu unazungumzia Lameck Lawi ni mchezaji mzuri binafsi na mheshimu, ni national team material player, ni mchezaji ambaye unaona ni young player ambaye anaweza kaisaidia klabu kufika mahala. Lameck Lawi namna ambavyo amehusishwa na hili sakata lake, binafsi nalijua hili sakata lake tangu linaanza, na nilisema baada ya mazungumzo kufanyika kati ya Lameck Lawi pamoja na klabu ya Simba, yes, wakakubaliana kuuziana mchezaji na mkataba wa awali kwa nasema kwamba mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa 5 Simba wao wameshaingiza milioni 205 kwenye akaunti ya Coastal Union. Stahiki za mchezaji, mshahara, bonus na kila kitu zilikuwa tayari zimeshapangwa kwa weledi mkubwa kwamba atapewa na tulikuwa shamaliza naye. Gharama za mkataba zilikuwa zimeshakuwa addressed, manake zimeshatimizwa, lakini pia cost za mkataba zilikuwa zimeshalipiwa, lakini pia kwa upande wa agency, manake msimamizi wa mchezaji tayari Simba ilikuwa ishamalizana naye. Ilikuwa klabu ya Simba imebakiza tu kuingiza fedha, tayari mchezaji awe mali yao. Simba wakaingiza pesa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu mida ya saa 8:40. Walivyoingiza fedha wakaamua kumtangaza mchezaji mara baada ya hapo, unanielewa vizuri? Wakamtangaza mchezaji tarehe 17. Wale Coastal Union walipata taarifa tarehe 15, kuna timu mbili, moja ya Orlando Pirates na nyingine kutoka Belgium, KAAG Genk. KAAG Genk, unaelewa vizuri. Kwa hiyo walipopata taarifa kwamba tayari kuna timu inawataka, ikabidi sasa waanze kutafuta sababu za kimkataba ili waweze kuwakataa Simba, kwa sababu Orlando Pirates waleta dola 200,000 kumhitaji Lameck Lawi, wale KAAG Genk waleta dola 100,000, euro 100,000 na ushee kumtaka Lameck Lawi Ubelgiji ya Ulaya. Kwa hiyo wakaona sasa Simba wameshaingiza pesa, tunafanyaje? Ikabidi waandike email tarehe 17 ya kukataa dili la Simba kwamba kwanza mmechelewesha kuingiza hela, kwa hiyo si mchezaji ni mali yetu, tuna mpango naye msimu unaokuja. Wakati huo tayari Simba ishafanya transaction na tayari City nao kwenye mkono wake. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hawa hawana chochote cha kuongea isipokuwa ni kanjanja tu ya kuzuia mchezaji ili waende kumuuza kwa timu ambao wao wanamtaka. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni issue ya maokoto. Tamaa zikawaingia viongozi wa Coast kutaka madili haya mawili ambayo amekuja na hela nyingi kuliko hela ya Simba, wakataka kuachana Simba, hali ya kuwa tayari Simba imeshaingiza milioni 205 kwenye akaunti ya Coastal Union. Mimi Dr. Mohamed Hamisi kuna kipindi chetu cha Cross Dongo tulichukua jukumu la kumpigia simu Abbas El Sabri Mwamba, msemaji wa Coastal Union, kutaka kubalance story, kujua kinachoendelea nini. Naye pia baada ya kumuuliza kwa kina maswali magumu kama haya ambayo maelezo haya nimetoa, akakiri kwamba ni kweli biashara ya Simba na Coast ilikuwepo, na akakiri kwamba Coast walipokea shilingi ngapi? Milioni 205 kwenye akaunti yao ya malipo. Unanielewa vizuri? Maana yake kwa muktadha huo tayari mchezaji ni mali ya nani? Ni mali ya Simba Sports Club, kwamba wao waishakiri kupokea hela. Na baada ya hapo ndio tokea ikazaa kwamba wakasema wao kwa sababu hela walichelewa kurudisha, walichelewa kuingiza hela, ndio maana tumeamua kuwanyang'anya mchezaji. Taratibu zinasema kama mna biashara na mtu mnataka kufanya ya mchezaji, taratibu za FIFA sana kupa FIFA, CAF na TFF ambazo ndio mwongozo au msahafu wa transfer ya wachezaji duniani kote. Kama mimi approach yangu mimi ya kwako, makubaliano yamesema tarehe 5 tunalipana pesa. Tarehe 5 ukifika hujanipa pesa, natakiwa nikuulize bwana, mbona hujaingiza ile fedha? Nifanye biashara na mtu mwingine. Nikikwambia sijaingiza ile fedha, fanya biashara na mtu mwingine, nimeshindwa, unao haki kufanya biashara na mtu mwingine. Lakini wao Coastal Union hawajafanya kitu kama hicho. Lazima wakitakiwa kutoa notice ya siku 10 mpaka siku 14 ambayo ingewarati Simba kuwakumbusha. Tulikuwa na agreement before pre-contract ya mchezaji huyu. Kilichokuwa kimebakiwa ni kuhusiana na kuingiza hela. Vipi mpaka dakika hii hamjaingiza fedha? Ili wao hawa Simba wa reply kwamba uzeni mchezaji kwingine tumeshindwa au otherwise, unaelewa? Lakini hawa hawakufanya hivyo. Unaweza
Lakini Coast hawakufanya hivyo kwa sababu Coast wao walikuwa wanafahamu kwamba Simba wanavielewa vifungu.
Ya kwamba tulikubaliana tarehe ngapi hiyo ilikuwa, tarehe ngapi mwezi wa 5 fedha ingie, lakini Simba wakapitiliza wakaja kuingiza fedha tarehe 10.
Sasa moja za tano.
Kwa hiyo Coast hawakutaka kuwagusa kwa sababu walifahamu nyinyi sheria mnaijua. Kwa hiyo sisi tutacheza na vifungu. Kwa hiyo Coast wao walichoamua kufanya, wao wamecheza na vifungu.
Vifungu gani? Kwa sababu kifungu kinasema kama wamedelay watu, Simba amedelay siku 7 tu, siku 7 siku 10 kuingiza hela na kaingiza hela. Kama amedelay walikuwa na uwezo wa kuandikia email Simba kuwakumbusha tunadili na nyinyi, huyu mchezaji mnamtaka bado au tufanye biashara na watu wengine. Tumepata ofa Orlando, tumepata ofa Belgium. Je, tuuze? Wasikie request ya Simba. Unaona ndio vifungu vyao vinavyozungumzia hivi. Kwa hiyo wao kibu wamefanya ujeuri kutaka kufanya ukafini, yani umafia. Ili wanyang'anye Simba mchezaji ili wakafanya biashara kubwa zaidi ambayo ina manufaa yao binafsi zaidi. Kwa hiyo binafsi niseme swala la Lawi na Simba lishakwisha. Simba washamnunua Lameck Lawi, ni mchezaji wao halali. Haya anaendelea Coast na kuyafanya Coast. Wanafaa tu gaigai ambao hauna maana. Mwisho wa siku hii kesi Simba akisimamia vizuri, Simba anashinda hii kesi asubuhi tu mapema na mchezaji anakuwa ni mali ya Simba Sports Club.
Neno moja tu. Kwa hiyo Lameck Lawi ni mchezaji wa Simba.
Ni mchezaji wa Simba mpaka dakika 61. Tumeshatangaziwa kwenye peji za peji maalum za klabu ya Simba, Instagram pale page pamoja na inaofuata zaidi ya milioni 6 pamoja na app ya Simba kwamba ni mchezaji halali wa klabu ya Simba. Tunachosubiria tarehe 8 siku ya Jumatatu klabu inapoondoka kwenda mjini Ismailia pale Misri, basi na Lameck Lawi awe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaambatana na kikosi chetu kuelekea kule nchini Misri.
Kwa hiyo Lameck Lawi ataondoka na Simba kwenda Al Ismailia Misri kuweka kwenye kambi kwa ajili ya pre-season.
Ataondoka na viongozi, hii kesi wasiachie. Wakitaka kuiachia kesi wanikabidhi mimi nisimamie kesi. Uone kama kocha anashinda, hawezi kushinda.
Bana, limeibuka swala la ambalo sasa watu wanasema bwana, mbona hatuelewi? Yanga wamegeuka wamekuwa mafia tena kwa Simba. Bana, nani Baleke bana kaenda Jangwani.
Sasa ni mafia gani kati Baleke sisi tulimwacha sisi? Huo sio mafia. Baleke hana timu, alikuwa hana timu, alikuwa ni mchezaji free na wamemchukua with zero cost. With zero cost kama free agent. Unanielewa vizuri?
Yanga kwamba Yanga wamepiga pale pale kwenye kidonda.
Kidonda kipi tena? Kwa sababu sisi Baleke tulimwacha sisi. Baada ya kuona kiwango chake tukaamua kumpa mkono wa kwaheri. Thank you Baleke, ondoka. Akarudi kwao TP Mazembe, akatolewa kwa mkopo kwenda Libya. Timu moja huko Tripoli ya Libya ambayo anacheza ligi kuu. Baadaye mkataba wa mkopo umeisha, amerejea Kongo, hana timu. Baadaye akaja Tanzania akaitwa na hawa majiant, hawa Maazam kufanya mazungumzo. Dila Azam, Baleke kwenda Azam likashindikana. Yanga akamuona kwa sababu ni mchezaji, unajua mchezaji asiyekuwa mke asiyekuwa na mume, mtu yote anaweza kaoa. Si unajua?
Lakini wanasema kuna msemi, ngoja kwanza, kuna usemi wa Kiswahili wanasema mwanaume akimwacha mwanamke sawa, akaja akachukuliwa na mtu mwingine, kiubinadamu kuna karo fulani kanakuwa kanasumbua. Wewe unahisi kama wewe unajisikia vizuri kweli nani Baleke kwenda Yanga?
Sasa mimi nisumbuke na nini sasa Baleke kwenda Yanga? Kwa sababu sisi tulimwacha wenyewe.
Baleke mtu sio mtu.
Wa kawaida sana. Class yake ya kawaida, sio wacheza klabu namba 5 barani Afrika. Klabu namba 6 saizi Simba. Tushatoka kwa type za Baleke. Baleke wakati yuko na Simba, labda nikupe takwimu zake. Michezo yake 14 ya mwisho ambayo amecheza CAF Champions League, amecheza na local team, local league manake NBC Premier League. Kuna michezo 14 Baleke amekosa magoli 44. Chance 44 za kufunga. Huyo ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo Baleke amemchukua ma free agent, alikuwa hana mtu. Kwa hiyo Yanga ameamua kuvuta kila hesabu, hana cost. Kwa hiyo hata gharama ya usajili hawajatoa chochote. Waomba tu hela ya kishikaji pale ya kunyoa ndevu na nini ya kufanya scout, basi wamsajili miaka 2 ili akawasaidia kwenye eneo la mbele ambalo kwao limekuwa ni kizungumkuti. Tangu aondoke Fiston Kalala Mayele hawajawahi kupata mtu sahihi kwenye ile eneo. Na ndio maana unaona panda shuka zimekuwa nyingi, mara waende kumchukua Joseph Guede bondia yule kama Durambabe, wanamleta kwenye soka. Fani yake ni bondia kupigana ukumbini, wanamleta kwenye soka, ameshindwa. Kwa hiyo amempa mkono wa kwaheri. Ladies and gentlemen, Joseph Guede hatakuwa sehemu ya kosi ya Yanga na kupa za Cuba hizo, kapewa mkono wa kwaheri kwa heri. Kwa ingizo ni Prince Mpumelelo Dube pamoja na nani? Na Jean Otosi Baleke ambaye
Kwa hiyo kwa Baleke hapa Yanga wamelamba dume.
hawajalamba chochote, mchezaji wa klasi ya kawaida. Guede mzuri kuliko Baleke. Kwa kabisa nakwambia. Mimi Baleke nimezunguka naye sana. Yake tumekutana naye Ndola, jijini Ndola Zambia. Baleke. Yeye na golikipa anakosa chance 4. Tuko uwanjani kidogo tumpige makofi. Alafu mpira unaisha anakuja kutuomba msamaha. Baleke yule. Anakera yule. Yeye na golikipa magoli 4 kakosa. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la kawaida, na mimi tumii ukiniambia Baleke na Guede, I will go for Guede, japo ni kilaza wa pili. Kwa hiyo binafsi ni kwamba Joseph Guede kapewa mkono wa kwaheri, ameingia Baleke na Principal Mereo Dube pamoja na Kennedy Musonda na pamoja na Walidi Mzize ndio watakuwa washambuliaji kwenye eneo la mbele. Hiyo story imeisha.
Acha kuongea kishabiki. Wewe ni pundit kwenye upande wa sports. Tuongelee sehemu moja. Hapa Baleke, hapa Joseph Guede. Wewe unakwenda na nani?
Nakwenda na Guede.
Kwa nini?
Guede kwa muda mfupi amecheza Yanga, kuna kitu amekionesha
Kuliko Baleke alivyoonyesha akiwa Simba.
kabisa. Huo ndio kweli, kwa sababu Baleke amekaa muda mrefu Simba, Guede amekaa muda mfupi, ndio tofauti yake. Inawezekana Guede angekaa muda mrefu Yanga angeonyesha kitu kikubwa kuliko Baleke. Guede kawapeleka Yanga robo finali ya ligi ya bingwa barani Afrika. Goli lake la mwisho unakumbuka? Au unasahau? Dhidi ya CR Belouizdad. Goli lake la mwisho ndio limewapa tiketi ya kufuzu Yanga kwenda robo finali. Uongo?
Sawa.
Sasa unasemaje sio mchezaji mzuri?
Ngoja. Wewe unasema una za Cuba. Kama za Cuba, kama una za Cuba, basi manake mambo unayafahamu. Za Kikachelo nilizo nazo mimi, inaelezwa viongozi wa Simba pia walikuwa na mawazo ya kumrudisha nani Jean Baleke, lakini Yanga wametia mkono.
Sio kweli, sio kweli.
Ndio maana watu wanasema Yanga wamepiga kwenye mshono.
Hapana, hakuna mazungumzo yote kati ya viongozi wa Simba na Baleke, hayapo. Mimi ndio mzee za Cuba nakupa. Ukipata taarifa hapo kutoka kwangu ni taarifa imetoka jikoni, yani ndani kwenye jiko unapakua mnyama mwenyewe. Hamna mazungumzo.
Mimi kuna mtu kanipa za Kikachelo anavyokuambia mimi kwamba viongozi wa Simba walikuwa kwenye mpango wa kumrudisha Jean Baleke, lakini Yanga wamepiga kwenye mshono.
Huyo yani iko hivi, umesikia? Umesikia ndugu yangu, iko hivi. Tanzania hapa kuna tabia imezuka. Ili mchezaji aonekane ni mzuri, inaonekana anasindanishwa vilabu hivi Simba na Yanga. Yaani ili Baleke aonekane sajili yake ni bora, watasema Simba wenyewe walikuwa wanamtaka hawa. Lete ushahidi. Lini Simba amekaa na Baleke mezani? Jibu no. Lini Simba wamemtaka? Jibu no. Kwa sababu hata hiyo kamati ya usajili kwa bado haijateuliwa, imekatiliwa juzi wakati Mo Dewji anarejea kwenye kiti chake cha wenyekiti wa bodi. Kwa hiyo niseme tu ni waongo.
Lakini mashabiki wa Yanga wanatamba wanasema sisi, mashabiki wa Yanga wenyewe wanatamba wanasema sasa hivi sisi ni mafia kwa sababu tunakwenda Simba tunachukua tunachokitaka tunaondoka nacho.
Wamemchukua nani Simba? Kwa sababu Chama alikuwa free agent, alikuwa amemaliza mkataba tarehe 30. Wao wamemtangaza tarehe 1, maana yake hawajavunja mkataba wa Chama. Kumchukua mtu kimafia maana yake umevunja mkataba naye. Hivi unanielewa bana?
Lakini Chama sikachukuliwa kimafia.
Hajachukuliwa kimafia Chama.
Si bado alikuwa anatakiwa lakini na mnyama.
Simba tulikuwa tumhitaji Chama, labda tukao juu wachezaji wote ambao tulikuwa tunahitaji Simba washaongeza mkataba wewe.
Dr. Mo.
Ndio nakwambia sasa, kama ulikuwa hujui, Kibdesi mkataba wake tumemuongeza kombe la Muungano mwezi wa 3, uongo? Kombe la Muungano Zanzibar. Mzamiru Yassin tumemuongeza mkataba mwezi wa 4. Maana yake ndio tulikuwa tunahitaji hao. Kama Chama tungemhitaji na mkataba wako unakwenda mwisho, maana yake tungemuongezea mkataba.
Tunasikia kabisa Bosi alituma tiketi aende Dubai.
Hayo ni ya kwako. Mimi sina tukijua Chama alikuwa hahitajiki ndani ya klabu ya Simba. Ndio maana
Unataka niambia katika kipindi chote hiki wakati paka Yanga nani Chama anakwenda Yanga alikuwa apigiwi simu wala hata kuongea chochote na viongozi wa Simba.
mazungumzo yalikuwepo baada ya baadhi ya wachache kutaka Chama abakie, sio viongozi. Sio viongozi. Viongozi wote ambao wanataka kubaki kwenye simu walifanya nao mazungumzo mapema. Hivi uelewi kaka? Yaani mapema hivi wewe ukitaka kumuoa mtu unasubiri siku ataka kuolewa mtu mwingine upeleke posa. Ushaona wapi? Ukitaka kumuoa mtu kama hajaposwa na mtu unataka upeleke posa kwa familia yao, upeleke mahari, au sio? Kiandaliwe kichampati, ubobo utengeneze, sare zitengenezwe ili ukaoe kirahisi. Unasubiri kaka, nimesubiri wewe umeshaoa ndo nipeleke mimi posa, inawezekana? Simba ilikuwa imehitaji Chama. Zama zake zilikuwa zimeisha. Sio unajua miaka 38, au hujui? Kwa zilikuwa zimeisha. Walikuwa wanataka Simba mpya yenye new young players, generation mpya ambayo itadumu kwenye kikosi miaka 4 3 mpaka 5 mbele, ili Simba bora young ije. Unaelewa vizuri?
Bana, Chama na Baleke wasije wakauasha.
Kaka, sisi hawa hatuhusu. Sisi tunaangalia timu yetu tulivyotengeneza. Watauasha kwa kina nani? Sisi hatuhusu.
Huko Jangwani huko wanaweza wakaenda wakasema sasa tunataka tuwaonyesheni kazi nyinyi.
Sisi hatujali. Sisi tumeandaa kikosi cha kuchukua ubingwa, kikosi cha kucheza shirikisho mwaka huu na kuleta mafanikio makubwa. Simba nguvu moja, liye neno tuliishi kwa vitendo. Ndio kikosi ambacho sisi hatujali. Waliondoka mitume sembuse yeye. Swala la kuhama, walihama watu wengi, hata mitume walikuwa wanahamaga, hujui?
Wewe kama mchambuzi, kama unavyosema ni football analysis, Huu usajili ambao unafanywa na Simba kwa sasa, klabu yako, maingizo mapya yamekuwa mengi sana. Hawa wachezaji watakwenda kweli ku click kwa mara moja na kuleta kile ambacho mashabiki wamekuwa wakihitaji kwa misimu mitatu iliyopita?
Kabisa ni usajili mzuri ambao mimi binafsi nauona una ndoto ya kuiokoa Simba, una lengo la kuiokoa Simba mara ambapo ilipokuwa imestack kwenda kwenye Simba nyingine kubwa ambayo kila mmoja washabiki wapenzi wa klabu hii wanataka ifike. Augustine Okejepha leo anaweza katangazwa muda si mrefu. Nimesikia saa 8 kuna chuma kinatangazwa saa 8. Ngoja niingie saa 8 kuna chuma kingine kipya kinatangazwa. Mara baada ya kutangazwa Jean Charles Ahoua ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya Simba, kutokea mshambuliaji kiungo kutokea pale unajua wapi? Kutokea pale Stella Abidjan ya kutoka pale nchini Ivory Coast, tukamtangaza Lame Kilawi kama beki. Umeona kuna taarifa nyingine bado haijapandishwa mpaka dakika hii, tunasubiri pandishwe taarifa mpya.
Dakika 7 sasa.
Huyu hapa tayari tumemsainisha saini ya mshambuliaji kijana anaitwa Valentino Mashaka kutoka Geita Gold, mkataba wa miaka 2. Klabu ya Simba imemsajili Valentino Mashaka kutoka Geita Gold kwa mkataba wa miaka 2. Valentino mwenye umri wa miaka 18.
Nimeona Dr. ngoja kabla hujaendelea Dr.
Kaka, hii ni future ya Simba. Anasajiliwa mtoto wa miaka 18, maana yake ni miaka 10 ijayo awe kwenye mfumo ya kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Wewe uogopi kaka?
Taarifa asubuhi nilivyoingia tu mtandaoni kwa Simba nimekuta wanaweka wanasema dhahabu inakuja kutambulishwa mchana. Ndio hii dhahabu.
Kwa sababu kutengeneza nafasi, muona ni mchezaji mzuri sana Valentino Mashaka. Unaona nzuri?
Ametoka wapi? Katolewa wapi?
Katoka Geita Gold.
Striker.
Striker la maana hilo. Unaona nzuri? Kwa washambuliaji mbele tutakuwa nao Steven Mukwala Dese huyo kutoka Uganda. Tutakuwa na Fred Michael funga funga Koblani. Nzuri. Na huyu Valentino Mashaka. Kaka, weka mbali na watoto hiyo Simba. Hiyo Simba ijayo aje Wydad anafungwa, aje National R anafungwa, aje si Mamelodi anapigwa, aje Uizi Kaizer Chiefs anagongwa, kila anayekuja anakuchezea bakora. Sisi hao.
Huu utambulisho umekostua.
Yeye umenishtua. Kijana mzuri sana. Msimu uliopita amehusika na mabao 7 akifunga 6 na kusaidia timu yake kupata assist nyingine moja. Kama kijana wa miaka 18 anafunga mabao
Kwa amehusika kuna mabao 10 na kwa msimu.
Mabao 7, 6 kafunga assist 1.
Na mabao 7.
Valentino Mashaka. Safi sana. Hiyo imeisha. Dr. Mohamed Hamisi Mzaza Cuba, habari ndio hiyo.
Bana, kutoka hapa ambako imebidi nimfuate Dr. Mohamed Hamis, mwanachama lakini pia ni shabiki wa Simba Sports, ambaye kumekuwa na baadhi ya maneno mtandaoni watu wanasema amefungiwa sio na nini. Bwana yeye ameshajiondoa kwa maelezo yake, ameshajiondoa huko. Yeye anabakia kama shabiki, hataki ugomvi na mtu, hataki maneno maneno, hataki, yeye ni kama shabiki. Kwa hiyo ukimwona Dr. Hamisi anaiongelea Simba, anaongea kama shabiki kwa sababu ni timu ya wote. Kwa hiyo lakini sio kama eti anakiuka masharti, sio kama anafanyaje, sio anafanyaje. Hapana, yeye anaongea kama shabiki. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma ya kamera yuko Edson Lweikiza. Unaweza kunicheki kupitia ukurasa wangu wa Instagram kama Rashid Kasim. Unaweza kunifollow pale, unakuwa wa kwanza kupata hizi habari. Lakini kama bado hujasubscribe, pia subscribe channel yetu ya Kajenjere TV uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari bora, hasa kipindi hiki cha usajili, kwa sababu ukiniona mimi unafahamu kabisa kwamba tunazungumza michezo. Kwa hiyo unakuwa wa kwanza kujipatia habari motomoto kama hivi ambavyo muda mfupi tu hapa tunaona Simba Sports wametambulisha dhahabu kama alivyokuambia Dr. Mo, mshambuliaji kutoka Geita Gold, lakini pia mambo mengi sana yanaendelea mazuri. Sisi ni Kajenjere TV, endelea kuenjoy.